Habari za sijui ni asubuhi, sijui ni mchana sasa hivi, mabibi na mabwana, ndugu waandishi, habari zenu? Mbona mmekaa kama mambo si mambo? Kipekee kwanza niwashukuru sana kwa siku zote kuendelea kutuunga mkono, kwa nasi bega kwa bega, kwa sababu kama tunavyosema siku zote, hakuna sisi pasipo nyinyi. Mmekuwa mkitushika mkono, mmekuwa mkiyaelezea mambo yetu tofauti tofauti mazuri, na hata pale pengine sometimes tunapokosea mmekuwa mkiturekebisha. Wengine tunashauriana kwenye simu tukikutana, wengine pia hata katika vyombo pia, lakini lengo likiwa ni kuhakikisha kwamba tasnia yetu inakuwa inafika mbali zaidi. Tunaamini kabisa hii meza yote iliyokuwa hapa na wengine ambao wako maofisini, tusingefika hapa pasipo nyinyi, na tunawashukuru sana. Siku ya leo hatuko katika maneno mengi, lakini tumekuja kualika rasmi, kuwatangazia rasmi uzinduzi wa albamu ya kwanza ya Mbosso. Kwa nikiwa kama msanii nafahamu inakuwaje mtu ikiwa siku yako ya albamu yako ya kwanza kwenda kuizindua. Ameshashiriki katika albamu tofauti tofauti kwenye kundi na katika nyimbo zingine, albamu za watu wengine pia, lakini kwake yeye Mbosso hii ni albamu yake ya kwanza. Kwa hiyo naelewa ni namna gani shauku alikuwa nayo na maandalizi ambayo ameandaa. Albamu imetoka kwa sababu ya mchango wenu mkubwa, support yenu kubwa, namna mvyoendelea kutushika mkono na kupromote imesababisha albamu kupokelewa kwa kishindo kikubwa sana. Ni kitu adimu sana msanii akatoa album ukaona audio zake tu zina views zaidi ya 100,000, 200,000. Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini tunaamini isingewezekana pasipo nyinyi waandishi. Albamu imetoka tarehe 20, inazinduliwa rasmi. Itazinduliwa Mlimani City, ambapo shughuli rasmi itaanza saa 1, ndio red carpet. Na kingine pia ni wasifu sana, sijui sasa kwenye shughuli yetu tu, lakini kikweli katika ile albamu ya Zuchu mlitutendea haki sana waandishi. Namna seti ilivyowekwa pale, tuliheshimu ule utaratibu, na kiukweli katupa sifa sana, sio tu Afrika, ulimwengu mzima, namna red carpet tulivyotengeneza. Kwangu mimi red carpet ni sehemu muhimu sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndio sehemu kuu ya kwanza ya waandishi kupata content. Ndio sehemu ambapo watu wanafika, waandishi wakiingiliana kwa utaratibu usipopangwa vizuri, wakati mwingine wanakosa kupata nguo ya mtu kuishuti vizuri, wanakosa mtu kumhoji vizuri, maiki 20 zote zimekuja kwenye sura. Lakini siku zetu tuliweka utaratibu ambao tuliamini utakuwa rafiki, lakini utaratibu ule usingewezekana pasipo nyinyi kuufanya ukawezekana. Nawashukuru sana, na tunawaahidi kwamba utaratibu wa sasa hivi kwenye red carpet utakuwa historia nyingine. Red carpet itaanza rasmi kuanzia saa 1. Na niwasihi na kuwasisitiza wasanii kama haitomsubiri mtu, kwa sababu hatuwezi tukawakesha waandishi wakakaa kuanzia saa 1 wanasubiri wasanii wageni au wa celebrities afu hawafiki. Huko ni sana kuwadharau waandishi. Kwa sisi hatutusubiri mtu. Saa 1 itaanza red carpet, ambapo viongozi, wa celebrities na waliko mbalimbali wataanza kuingia. Tuoneshe ulimwengu, tuoneshe dunia ni namna gani Watanzania katika swala la ubunifu wa mavazi, watu wanajua kuvaa, wanajua kupendeza. Alafu inshallah kuanzia saa 2 shughuli inaanza, na shughuli haitozidi saa 6, labda kunoge sana, lakini mpango ulikuwepo zidi saa 6. Wageni tofauti tofauti mbalimbali wamealikwa kutoka ndani na nje ya nchi. Kama unavyojua ni albamu ya kwanza ya Mbosso, na sisi kama lebo ni faraja yetu kuifanya kwa ukubwa, kwa namna ambapo Mwenyezi Mungu katuwezesha. Kwa sababu wakati mwingine unaweza kutaka kufanya kitu kikubwa sana usikifanikishe, lakini kwa kudra za Mwenyezi Mungu, kwa baraka zake, tunaamini sisi kama lebo tumepanga kuifanya iwe kubwa kwelikweli, kwa sababu tumefanya kubwa, inasaidia pia kuleta watalii, inasaidia kuonesha duniani kama mziki wa Kitanzania umekuwa kiasi gani. Zitapigwa nyimbo mbalimbali zilizokuwepo katika album na ambazo hazijakuwepo katika album, kwa sababu na mimi ndio itakuwa mara ya kwanza, show yake ya kwanza Mbosso rasmi kufanya Mlimani City. Kuelekea katika albamu hiyo zitatoka video mbalimbali ambazo zipo katika album kuelekea katika launch, na zingine zitazinduliwa siku ile ile. Na watu najua wanajiuliza kwamba kiingilio kitakuwaje. Of course kutakuwa kuna kiingilio. Kutakuwa kuna kiingilio na wengine waalikwa. Tulitamani tualike watu wote, lakini tukasema wakati mwingine kibinadamu unaweza kusahau kumwalika mtu. Sasa bora mkaweka na kiingilio ili mtu kama akisahaulika basi yeye atatusupport kupitia kile. Na viingilio vitakuwa kama ifuatavyo. Kutakuwa kuna kiingilio, na mimi ningependa nianze kiingilio cha juu nisianze cha chini, kwa sababu hadhi ya Mlimani City ilivyo, na ukiangalia mashabiki wa Mbosso, Mbosso ni mwanamuziki ambaye amepata bahati ya kupendwa na ages tofauti tofauti, especially wa wazazi wetu, ni miongoni mwa mashabiki zake sana. Muziki yake, namna anavyotenzi zake anavyoziimba na kuzitunga, inapelekea decision makers, sisi tunaita decision makers, watu wa ages tofauti tofauti kumpenda. Na mara nyingi wakupata bahati ya kuhudhuria katika events zetu, na pia baadhi yao wana uwezo. So tukasema tuweke table ya kwanza ambayo itakuwa ni VVIP ambayo itauzwa kwa milioni 5. Table ya kwanza itauzwa kwa milioni 5 ambayo itakuwa na siti 10, itakuwa na vinywaji na chakula pia kupitia Wasafi FM, Wasafi TV na page zetu tutakuwa tunaelezea vitu vitakavyopo ndani yake, lakini ikiwepo whisky 3, kuna champagne 4, kuna soft drinks na kadhalika. Itaelezewa vizuri zaidi, tutakuwa tuna post kila package, lakini tumeweka hiyo maalum kwa meza za mbele kabisa, kwa sababu kuna wengine maskini Mungu hajapatika kuja katika shughuli zetu kama zetu, tumewasha au nini, uwanjani hawezi kufika, na tunaamini kuna viongozi na watu tofauti tofauti wanataka kufika, kwa tumeweka package hiyo ili to purify. Alafu inakuja meza milioni 3 ambapo nayo inakuwa na package zake, kiwango kinashuka kidogo, champagne 2, sijui whisky 2, sijui 1, kitaelezea vizuri zaidi na tutakuwa zinawekwa katika post kujielezea. Tu katika meza milioni 3 kuna meza milioni 1. Toka meza milioni 1 kuna kiingilio cha 100,000 na kiingilio cha mwisho kabisa shilingi 50,000. Tunaheshimu na tunafahamu kwamba mtaani kuna mashabiki tofauti tofauti ambao pengine hawezi ku afford kulipa 50,000, lakini nao tutawafikia. Wacha Mlimani City tukawafikie wale watu ambao tuwafikii mara kwa mara, tukailaunch pale, alafu tukitoka huko sasa zitaenda kwenye viwanja katika mikoa tofauti tofauti. Ombi langu kwa Watanzania, kwa vyombo vya habari kuendelea kutusupport, kusupport albamu ya Mbosso, albamu yake ya kwanza, mapokezi yake kiukweli yamekuwa makubwa, waendelee kuisupport. Lakini pia tour hiyo pia baada ya hapo itaenda katika mikoa tofauti tofauti, so washirika wa kwenye mikoa mbalimbali wakiwa wanataka kushirikiana na tour hiyo tunawakaribisha. Siongee sana, kama utaniruhusu, naona mkubwa Fred Hussein Bokutali naye amefika, pengine labda nimkaribishe Mbosso azungumze, afu baada ya hapo takuja Bostale na watu wengine kuzungumza namna excitement zao ziko vipi na watu wamejiandaje. Lakini tumewalika Wasanii wote walioimba katika album tutakuwa nao na zile nyimbo zote zitaimbwa pale na watu washirikishwa. Asanteni sana, kipata bahati tena nitakuja tena.